Hii huenda ikawa ni tofauti kidogo kuhusiana na yale ambayo yalikuwa yanaendelea mahakamani, na watu wengi wanaonekana kusingiziwa zile kesi ambazo hazipaswi kuwao kubeba mzigo, lakini watu wamekuwa wakibebeshwa mzigo kutokana na kesi ambazo hawana, alafu askari polisi au watu wa magerezani wamekuwa wakiwabebesha hizo kesi ambazo haziwahusu. Mimi naitwa Ezekia Mtewele kutokea Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Sasa kupitia kwenye mtandao wa X almaarufu kama Twitter, hapo zamani kunafahamika hivyo, Peter Madeleka yeye ameandika kitu ambacho yeye ameona ni vyema awafahamishe Watanzania kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinatokea mahakamani kwa wale watu ambao walikuwa wanapelekwa jela, baada ya hapo wanashindwa kutoa maelezo vizuri ama wanazushiwa kesi ambazo sio za kwao, na kuwataka jeshi la polisi liendelee pia kukemea vitendo vya baadhi ya askari polisi kuweza kufanya vitendo ambavyo havipaswi kisheria. Sasa akaandika hivi, na nukuu kile ambacho amekiandika hapa, licha ya kwamba watu wengi wametoa maoni yao kuhusiana na hichi ambacho amekiandika. Amesema yale mambo ya kutesa watuhumiwa kwenye vituo vya polisi ili wakiri makosa yao, dawa yake imepatikana. Kuanzia tarehe 3 Novemba 2023, mahojiano yote kati ya mtuhumiwa na polisi yatarekodiwa kwa video au audio. Na akaonyesha hapa sheria ambazo zinasema kwamba kuhusiana na mtuhumiwa ambaye yeye atakuwa anarekodiwa, lakini pia atakuwa anahojiwa na askari, basi inahitajika kuweza kuhakikisha anaweza kurekodiwa kwa kile ambacho ana kizungumza ama anatolea ushahidi kwa kesi ambayo atakuwa anaulizwa na polisi ama askari gereza. Sasa kuna watu ambao walikuwa wametoa maoni yao akasema, je, watarekodiwa mbele ya askari hao hao au watakuwa mbele ya hadhara? Kwa sababu kama ukatili kama huo umekuwepo unaweza ukafinywa na bado ukapigwa biti ya kutosha ukaenda kurekodiwa, ila ukaongea kwa kufuata ulivyoambiwa uongee. Madeleka umekuwa nguzo muhimu katika kutetea haki. Lakini mwingine akasema, sasa kaka, wakimpeleka gereji kama anavyoita wao, wanampiga kisawasawa, alafu ndio wanaenda kwenye mahojiano, itakuwaje? Madeleka yeye akasema, nikikutana nao mahakamani nitaonyosha vizuri tu kaka. Mwingine akasema, sawa mzee, mahojiano ya kurekodiwa na video na audio, baada ya hapo unapelekwa shimoni ambako hakuna video wala audio recorder. Lakini mwingine akasema, haki jinai tunaipambania sana mheshimiwa, hatukudai msomi. Mwingine akasema kwamba wapo wengi ambao huwaga wanarekodiwa, lakini mwisho wake wanakuwa wanalazimishwa kwa kile ambacho kinapaswa kuweza kurekodiwa, kwani wamekuwa ni watu ambao ushahidi wao unakuwa haupo hivyo ambavyo ilivyo, lakini wao wanakubali tu kwa sababu tayari wapo chini ya mtu ama wapo chini ya sheria inawafanya waweze kusema vile pengine atasaidiwa ama hatasaidiwa. Hayo ni maoni ya watu ambao walikuwa wametoa kuhusiana na kile ambacho alikuwa amekiandika Peter Madeleka kuhusiana na polisi ambao wanawalazimisha wafungwa kuweza kusema makosa ambayo wao hawajayafanya. Mimi naitwa Ezekia Mtewele kutokea Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakie wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.